Elisha.
Hii mambo ikuje hapa. Wajackoyah.
Rasta man.
Wajackoyah, Rastaman, Rastabuda.
Huyu ndio first born.
Punda Rastabani. Sasa nataka Gody. Nataka waambie watu, watazamaji wetu, wewe naona unafanya mambo mazuri. Waambie pia unatoka wapi, kwa sababu ulikuwa unasema mambo ya vasectomy wakajua Gody ni namna gani.
Mimi ni Gody, natoka mji wa Bukembe, ile inayoitwa Sipala. Nimefuga punda kwa miaka 5 na nikasikia serikali ikisema kwamba punda ni mnyama na tena punda anatumika kwa kama maziwa yake yanatumika kama kwa chai na uji, na tena inasaidia, iko na afya kwa mwili yetu.
Kwa chai.
Ndio nikaamua kufuga punda na nikamlea, nikaanza kusalisha. Sasa huyu ni wa kwanza, huyu naye nimesalisha wa pili, na mara ya kwanza ilikuwa bado na woka woka, lakini huyu saa hii amezoea kukamuliwa. Nimeanza kukamua vikombe 5 asubuhi, vikombe 3 jioni, lakini bado hajazoea kwa sababu pia chakula ni ngumu. Lakini nimeamua siwezi acha hii maziwa licha ya hali ngumu. Nikaona kwamba niko na maziwa nyumbani, sina ng'ombe na niko na maziwa ya punda pia nafurahia. Na niliamua kufuga hao wanyama kwa sababu wanasaidia kwa mambo mingi sana.
Songa karibu, songa karibu wewe ukuje.
Mtu akiniita kwa kazi,
Songa karibu tumulike.
naweza tumia mjamaa kwenda kubeba matofali, kubeba kuni, kubeba maji. Baadaye tena jioni namkamua.
Unamkamua tena.
Natumia kama chai. Anaweza nipea escort na mwenyewe tena ananipea maziwa. So anafurahi.
Asante sana. Asante sana watazamaji, this is Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi. Tuko mashinani. Umesikia Gody mwenyewe akisema punda sahizi ina umuhimu kuliko ng'ombe, kwa sababu unatoa maziwa, unakula nyama, inakusaidia pia kufanya kazi za nyumbani, inakuletea maji na kila kitu.
Ng'ombe. Kazi, kuletea maji.
Sasa unaambiaje watu kuhusu? Naona huyu unamuita Wajackoyah, alizaliwa wakati wa
Mimi namuita Wajackoyah kwa sababu alizaliwa wakati wake na watoto wakampenda kwa sababu ya rasta, wakamuita Wajackoyah.
Wajackoyah.
Sasa mimi naambia watu wasinyanyase huyu mnyama kwa sababu ako na faida mingi sana kwa binadamu. Wamtunze, wamlee. Ndivyo wahenga walisema, tunza punda akutunze. Kweli wana maana yake.
Ni ukweli.
Nimeona maana yake. Naweza pata maziwa, naweza tumia nyama, naweza saidia kazi. Unaona mbolea yake, niko na mboga. Ukienda kwa shamba kuna mboga mzuri sana.
Hebu mulika hiyo mboga uone kidogo hiyo. Yeah. Yaani iko na mbolea mzuri sana.
Tutembee tuende kwa shamba kidogo.
Tuende kwa shamba kidogo. Usipeleke huku juu ya hii katika huku chini.
Mulika kwa mboga. Sasa hii ni mboga yake. Natumia mbolea kwa kupanda mboga.
Ungeposi kidogo ndio kuje sasa.
Yake sasa. Unaona umuhimu wa mbolea yake. Mboga yake ni safi. Haina kemikali yoyote. Natumia tu mbolea yake kwa kupandia mboga, mahindi yangu na mandizi. Unaona umuhimu wake vile kunakaa. Nisonga huku kuchukue na ndizi yake. Kuna ndizi.
Kumbe watazamaji, vile Gody amesema ndio nimeamini. Punda iko na mbolea, punda inakusaidia kazi kwa shamba, punda inakupea maziwa, punda inakupea nyama.
Inakupea nyama.
Angalia uone hiyo mbolea yake vile. Hizi ni sukuma wiki, hiyo sio kabichi.
Ni sukuma wiki.
Siko na rutuba, zimekula kila kitu mpaka zimenenepa. Wenyewe wanasema zimenawiri.
Ukitafuta mboga tembelea huko. Haina haja yote utatumia, nalala vizuri. Hii ni matunda yake sasa, ndizi yake yenye nilitumia kutumia kupanda mbolea.
Kutoa mbolea.
Kuja huku hivi.
Kuja mulika hii ndizi kuja.
Simama huku hivi.
Mulika hii ndizi. Hii ndizi bwana hii Gody utafanya mpango. Hii utafanya mpango bwana.
Simama huku.
Hii ndizi iko sawa.
Iko sawa. Sasa hii mbolea ya punda.
Hii ni mbolea ya punda. Watazamaji, hii ni matokeo ya mbolea ya punda. Punda iko na samati. Pia inaitwa samati.
Ni samaki tu kama ya ng'ombe.
Samati tu kama ya ng'ombe, lakini inafanya vitu imena.
Iko na rutuba mingi sana. Inafanya vitu vinawiri kwa njia mzuri. Naona hii ni matunda yake kupitia kwa mbolea ya punda.
Hey, bwana tumeshukuru.
Sasa nataka mtoto aende waweke nyumbani, chemshe, wapike chai.
Wapike chai. Hii maziwa iko bwana. Hey.
Hii hata ukimwaga maji basi huwezi jua umemwaga ndani, lakini hatuwezi kuadvise watu mwage maji kwa maziwa.
Hii ni maziwa ya mnyama. Tumeshukuru. Peleka mtoto nyumbani.
Asante. Kata, kata, kata.
Asante sana.